Nuh Mziwanda amethibitisha kile ambacho nimewahi kukisema hapa katika SNS kuhusiana na jinsi ambavyo ameumizwa na kuachwa na aliyekuwa mke wake, namzungumzia Nawal. Ametumia Instagram kuweza kuzungumzia hisia ambazo anazo sasa hivi kuhusiana na yote ambayo yalitokea. Anasema kwamba nimejifunza mengi sana kwenye lifestyle yangu ya kimapenzi na najitoaga sana, ila siku ya mwisho naumizwa. Je, unahisi mwanamke wa aina gani atanifaa na nitaweza kudumu naye? Leo nawaachieni mashabiki wangu mmalizane na hii. Anamaanisha uhusiano ambao wa Nawal ambao uliishia pabaya baada ya Nawal kumwacha na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine wakiwa tayari wamekwisha zaa mtoto wa kike ambaye anaitwa Anya. Lakini pia ikumbuke kwamba Nuh Mziwanda alikuwa na uhusiano na Shilole ambapo walikaa kwa muda takriban miaka 3 hivi wakiwa pamoja, lakini uhusiano wao ulikuwa na mifarakano mingi, uteswaji mwingi, na unakumbuka mpaka Shilole alikuwa anampiga vibao. Lakini pia kuonyesha kwamba alikuwa anampenda sana Nuh Mziwanda alijichora tattoo yenye jina la Shilole, kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa muda mrefu. Hata kwa mke wake huyu Nawal pia walifanya kitu kama hicho hicho, kuchorana tattoo. Kwa hiyo alichokisema hapa Nuh Mziwanda kwamba amekuwa akijitolea sana katika mapenzi alafu mwisho anaishia kuumizwa, ni kweli kabisa. Wewe unamshauri nini? Unamshauri kwamba anahitaji kuwa na uhusiano na mwanamke wa aina gani? Mimi ushauri ambao naweza nikampa ni kwamba Nuh Mziwanda sasa hivi atulie, atafute mwanamke ambaye hataki umaarufu, mwanamke wa kawaida tu, lakini pia yeye mwenyewe huenda akawa na kasoro zake ambazo zinawafanya wasichana wanashindwa kumvumilia. Unajua hakuna mtu ambaye aliye perfect. Unasema ukitaka kupata perfect woman, wewe mwenyewe hakikisha kwamba ni perfect man. Kwa hiyo atafute mwanamke ambaye anaweza akaenda naye vizuri, ambaye hana focus ya kupata ustar ama kumuona kwamba yeye ni superstar ama ni mtu maarufu, akitegemea kupata fedha, labda akitegemea kupewa good times, kula bata, vitu kama hivyo. Pate mwanamke ambaye hana matarajio kama hayo, lakini pia mwanamke ambaye atavumilia kuwa naye katika maisha ya aina yoyote. Huyu ndio mwanamke ambaye sasa hivi Nuh Mziwanda anamtaka. Lakini pia upande wake yeye mwenyewe aji-evaluate, ajiangalie kwamba wapi ambapo alikuwa anakosea katika mahusiano yake haya ambayo ni ilikuwa maarufu, then aweze kujirekebisha na uhusiano unaokuja naamini utafanikiwa. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi kama hii.